Ni mchana mwema mpenzi mtazamaji wa runinga ya Pendo, karibu kwa taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Wafanyabiashara katika soko la Tangakona eneo bunge la Nambale kaunti ya Busia wanalalamikia kuhangaika kwa muda mrefu kwa kukosa vyoo licha ya kuhudumia watu zaidi ya 1500 kila uchao, huku taka zikitapakaa kila mahali. Wakazi hao sasa wanahofia mkurupuko wa magonjwa kutokana na hali hiyo, huku wakitoa wito kwa serikali ya kaunti kuingilia kati na kuwasaidia kujenga vyoo na mahali maalum pa kutupa taka.
Shida ya soko ya Tangakona ni choo. Tumelia kwa miaka mingi tangu 2015 choo yetu iporomoke, na hiyo choo ilikuwa imejengwa na wafanyabiashara, mpaka wa leo hatujawahi jengewa choo. Hii choo ng'ombe ilianguka juzi tukatoa, na hiyo ni gharama kwa soko. Kila mahali uchafu imetapakaa. Tumelia hapa mpaka tumeshindwa. Hii serikali shida ni nini? Tunaomba mtusaidie, mtujengee choo.
Kilio changu, hii soko iko na mahoteli na mtu akikula mpaka aende choo na hakuna mahali pa kuenda choo. Sasa serikali ya Kenya, serikali ya Busia, mfanyabiashara wa Tangakona anakula na haendi choo.
Kuna bajeti ya kwanza ilikuwa ya shilingi 800,000, sijui ilipotelea wapi. Wakakuja wakaweka bajeti 500,000, wakakuja wakatuchimbia shimo hapa ya choo. Shimo ndio hii kwa miaka miwili, tangu miaka miwili. Sasa miaka miwili imepita. Ni hatari sana kwa wafanyabiashara.
Tangu hii choo ijae, karibu mzee mwingine akufia kwa hii choo au kushughulika. Kuna ingine imechimbwa hapa, hatuoni ikiendelea. Na nataka kuambia tena lingine, nataka kumwambia Bwana Rais, kama una deal na mambo na ufisadi, anza na Busia.
Tangakona iko vibaya sana. Tangakona watu wanalia, Tangakona ni chafu, Tangakona haina choo, Tangakona haina mwelekeo.
Nauzia kwa dustbin. Naona hiyo ni dustbin tayari. Hapa kuna madini za kinyesi ya watoto, pampers, kila aina ya takataka iko pale. Na mimi nauzia hapo, na imagine nakula. Hiyo hewa napumua ni kuniongezea magonjwa tu.
Na vijana wamehimizwa kuwekeza zaidi pesa zao za uzeeni kuhakikisha kwamba wanaendesha maisha yao kwa urahisi siku za usoni. Kulingana na washikadau katika sekta ya fedha, wamesisitiza kuhusu uwekezaji wa pesa hizo wakisema ni baadhi ya nguzo muhimu ya ukuzaji wa uchumi binafsi na ndio mbinu ya kipekee ya kuepuka changamoto za ukosefu wa fedha maishani. Aidha, wameitaka serikali na idara husika kuhamasisha vijana kuhusu umuhimu wa kuwekeza kwa ajili ya siku za usoni. Walizungumza haya jijini Nairobi kwenye kongamano la mwaka la taifa la pensheni.
The future without a pension arrangement is very lonely life. It's very a poverty-stricken life. And you can enjoy today and say, I don't care about tomorrow. But I can tell you, as the sun rises from the east and sets in the west, a time will come when you grow old. And at that time, you will wish you had listened to this message we are giving, that pension saving is as important as the air you will breathe.
Na tukisonga mbele ni kwamba viongozi wa wawakilishi wa kike wametetea serikali kuhusu miradi ya maendeleo inayoendelezwa mashinani, haswa ujenzi wa soko na nyumba za bei nafuu. Wakiongozwa na mwakilishi wa kike kaunti ya Taita Taveta Lydia Haika, wanasema miradi ya nyumba za bei nafuu na ujenzi wa soko ni ishara tosha kuwa serikali inafanyia wananchi kazi. Viongozi hao wamesema wataendelea kuunga mkono serikali ya Rais William Ruto ili atekeleze miradi ikiwemo ujenzi wa barabara mashinani. Walizungumza haya wakati wa zoezi la uwezeshaji wa vikundi vya kijamii kaunti hiyo.
Nyinyi mnajua kuna wakati huko nyuma tulikuwa tunachagua viongozi, tunamchagua rais hatumuoni kwa macho. Lakini huyu anatembea kila mahali, na kila mahali akitembea anatembea kwa ziara za maendeleo. Hata tangu amekuwa rais alikuja hapa Wundanyi. Tulishuka hapa Wundanyi na tukaenda kufanya mradi wa mambo ya stima.
Na kwa sababu anataka kazi yako iendelee, uendelee kufanya biashara yako, Na hiyo soko nimekuambia yenye itajengwa hapa ninafanana na kila mahali Kenya hii, kwa sababu anasema sisi wote ni Wakenya, sisi wote tunalipa kodi na sisi wote tutapata ile maendeleo.
Na hiyo utaona kuwa maendeleo itakuwa kwa karibu, na rais wetu anatujali kama Wakenya. Maneno ya SHA wenzangu amesema, shule huko ametayarisha maneno ya affordable housing, walimu wameandika.
Na kwingineko ni kwamba wito umetolewa kwa walimu wakuu wa shule kutowafukuza wanafunzi ambao hawajamaliza karo, hususan wale wa kidato cha nne, ili kuwapa nafasi nzuri ya kujitayarisha kwa mtihani wao wa kitaifa. Akizungumza alipoongoza misa ya kuwakaribisha watahiniwa wa shule ya wasichana ya St. Teresa's Mulala, kaunti ya Makueni, padri wa kanisa Katoliki parokia wa Mlala Joseph Makite amesema muhula huu ni muhimu mno kwa watahiniwa, huku akitoa wito kwa wazazi kujitahidi ili kulipa karo kwa wakati.
Mzazi anaweza kukosa matumaini na kuambia mwanaye kaa nyumbani kwa sababu sina namna ya kuelekeza. Kwa hivyo ni wito wetu kuomba sana wazazi wajibike katika jukumu lao la kulipia watoto karo ili wanapoingia katika shule kujiandaa kwa mitihani yao wasiwe wanasumbuka kutumwa nyumbani kuendea masalio ya karo. And stop wastage in our schools. If we put all the monies given by the government and raised by the parents into proper use, we can keep even the poorest of the poor in our schools without much trouble.
Na mtazamaji, jamii ya Turkana kaunti za Samburu, Marsabit, Isiolo na Laikipia zimelalamikia kusahaulika katika masuala mengi yakiwemo ajira. Haya yalijiri wakati wa mkutano uliowajumuisha wanajamii hao katika eneo la Barakoi huko Samburu kuhusu mikakati ya kuwahusisha serikalini. Aidha, wamelalamikia kuwa japo wanaelimisha watoto wao, wengi wanasalia nyumbani. Na mwenyekiti wa wasomi wa jamii hiyo Ernest Natome amesema mikutano kama hiyo itawezesha jamii hiyo kuangazia changamoto zinazowakumba.
Hapa Baragoi mtoto anasoma, anamaliza form 4, anaenda college, bado tu amerudi anakaa tu kama wengine nyumbani. Na hiyo ndio shida ambayo tumekuwa tukipata hapa Baragoi. Tunatafuta kazi, tunasurura, unaenda wapi, unaenda wapi? Tumekuwa katika njia ya marginalization kwa muda.
Because imetuleta sisi the Turkana in diaspora pamoja so that we may be able to have a say in the national government, at least for employment, and also to bring us together na pia tuweze kupata a say in the national government.
Sisi kama jamii ya Waturkana ambayo tunaitwa diaspora tumesahaulika sana katika masehemu ambapo tunapoishi, kwa sababu tangu hatujaiona kitu kama hii. Hii ndio maajabu ya leo tumeona, kwa sababu hata sisi tujisikie kama ni Wakenya, hata kama tuko katika masehemu nyingine ambayo hatusikiki, tujulikane hata sisi ni Wakenya.
Na mtazamaji, mgogoro mpya umezuka kati ya serikali kuu na zile za kaunti kuhusu hatma ya wafanyikazi wa afya chini ya mpango wa huduma wa afya kwa wote maarufu UHC. Baraza la magavana limejitenga na taarifa ya Wizara ya Afya ya kuwahamasisha na kuwapa kandarasi za kudumu. Maafisa hao wakisema Waziri Aden Duale alifanya kinyume na makubaliano yao. Baraza hilo likisema hatua ya serikali kuu ni ya mapema na ni sharti shilingi bilioni 7.6 zitolewe kabla ya kuhamisha katika serikali za kaunti.
The report on the verification exercise of the UHC staff has not been validated and officially shared, and therefore the process of transfer that the ministry is proposing is not agreed upon. The UHC staff currently are engaged on contractual terms and are entitled to gratuity. The Ministry of Health should therefore settle all the gratuity payments for UHC staff before the transition to county governments. The Council reiterates its earlier commitment to absorb the verified UHC staff And facilitate their salaries in line with the approved SRC salary scales once the allocation of the resources have been disbursed to the counties as well as the gratuity obligations have been honored.
Na jaji mkuu mstaafu David Maraga amekosoa hatua ya kuzimwa kwa mtandao wa bima ya afya ya SHA akidai ipo njama fiche. Kulingana na Maraga, waziri wa afya Aden Duale aliwahadaa Wakenya aliposema vituo vya afya hewa vifungwe mwezi Juni. Aidha, amesisitiza kuwa Wakenya wengi wanaendelea kuumia kwa kukosa huduma muhimu za matibabu kwa sababu ya utendakazi duni wa mpango wa SHA.
The EACC has powers to investigate those kind of crimes. All that the president is supposed to do is to disclose to EACC the raw intelligence information he has for them to investigate. He is under duty. He is under duty under the constitution to have those people prosecuted. In fact, the whole buck stops at his door. All these, I mean, SHA is something he has urged Kenyans to get into. So he knows the whole system. So when all this is happening, this is not happening without his knowledge. So action must be taken. And that's what, in my view, the
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za jaji mkuu, niruhusu nipate kopo moja la maji kisha nirejee viwanjani. Karibu tena. Timu ya taifa ya wanawake voliboli kupitia nyota wao Veronica Oluoch inaamini kwamba ushindi dhidi ya Vietnam katika mechi yao ya mwisho inayotarajiwa kuanza saa 7 hii katika kundi G kwenye mashindano ya dunia ya FIVP utaiweka katika nafasi nzuri ya kudumisha nafasi yake ya juu barani Afrika. Oluoch ambaye ndiye mfungaji bora wa Kenya kwenye mchuano unaoendelea Phuket nchini Thailand ameionya Vietnam kujiandaa vilivyo wanapotarajiwa kuanza mchuano huo. Oluoch alionekana kuwa mfungaji bora wa Kenya baada ya kufunga pointi 19 dhidi ya Ujerumani na pointi 18 dhidi ya Thailand. Kenya nayo inashikilia nafasi ya 26 kwenye viwango vya FIVP ikimenyana na Vietnam isiyo na nafasi yoyote kwenye viwango hivyo na pia haijashinda mechi yoyote.
We fought very well. Then jana vile tulicheza, niliona kwamba kila kitu inawezekana tukiwa tu pamoja. Hii game tunaenda kucheza kesho, I know we are going to win. Unajua si ati Vietnam ni timu kubwa. Vietnam niseme tuko level moja na wao. So si tunaona vile tumecheza na Germany, vile tulicheza jana na Poland, tuna improve step by step.
Na mtazamaji, kwa taarifa hizo za michezo ndipo natamatisha taarifa tulizokuandalia mchana wa leo. Endelea kutizama vipindi vyetu, tukutane tena saa 2 usiku kwa taarifa zingine. Mimi ni Elizabeth Mwibanda. Mchana mwema.